Tukiwa moja kwa moja leo tumekuja kumuona Bi Salma, kaarifu watu mbalimbali, kaarifu maofisa kutoka Burundi, Tanzania na kadhalika, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, kuja kusherehekea shughuli kama hiyo. Mheshimiwa, kwanza ningependelea nikuulize wewe jina lako nani?
Mimi kwa jina naitwa Bwana Juma Salum, ni afisa wa ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi ya Ubelgiji, Umoja wa Ulaya, Luxembourg na mashirika ya OACP ambayo of course yana faida nyingi sana yani kwa nchi yetu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo yani ubalozi una support diaspora na ni moja ya ajenda ya chama tawala na ni moja msisitizo wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwamba Jamhuri ya Muungano lazima inaweka mbele maslahi ya diaspora. Kwa hiyo ubalozi unakuwa na ishu za kushiriki katika hafla za Watanzania ambao wapo katika eneo la uwakilishi kwa raha na shida. Kwa mfano leo tumekuja hapa katika sherehe ya Bi Salma ambaye alitualika balozi, yani mheshimiwa balozi yani amenituma nimwakilishe kushiriki katika hafla hii.
Halo, chukua unaomba kukaa kule ndani kuweza kupokea zawadi, uweze kuweka na mabesti zako. Deux personnes, deux personnes kabisa.
Mwanawe amemaliza digrii ya pili. Kwa hiyo ubalozi unaunga mkono wa Tanzania wapate fursa kujiendeleza kielimu katika maeneo ya uwakilishi, na ubalozi uko karibu na Tanzania kwa kila hali na mali, kuwapa miongozo ya kielimu, kutafuta kwa mfano fursa za vyuo na vile vile kujiendeleza katika masuala mengi sana.
Mama Asia, Madame Nyosh El Sadati, umeteuliwa kwa kwanza kutoa zawadi. Mrs. Nyosh El Sadati, subiria kidogo, takupigia simu. DJ, uko tayari?
Kwa mfano hata watakapokuwa na shida, kwa mfano shida zao mbalimbali za kielimu, basi huja ubalozini pale na yani tunakaa nao na kushauriana na mamlaka mbalimbali eneo la uwakilishi, yani tunasaidia kwa mujibu wa miongozo ya wizara bila kuvunja taratibu na za kiprotokoli katika eneo la uwakilishi.
Mama Asia, Mama Asia, Mrs. Nyosh El Sadati, mwanangu wa Suma, unaombwa yani umeomba uweze kuwa kwanza kuweza kutoa zawadi. Mrs. Nyosh El Sadati na timu yako.
Naam, Mheshimiwa, ni kwamba hapa kwa kumalizia, kwanza tunawapa pole kwa mara ya pili tumekuja mnapokuwa mnaomboleza kwa kumkosa hayati rais, ila wanafunzi kama hawa Tanzania katika ilmu na wanapokuwa wakimaliza masomo, kuna nafasi mnawaweka kwenye sensa, mnawaandika au kwa kuwatafutia kazi na mawasiliano fulani
Asante DJ, sauti DJ tafadhali. Mama Asia, Mrs. Nyoshi El Sadati, unaomba wa kwanza kuweza kumpatia mwanao zawadi, wewe na timu yako. Timu Mrs. Nyoshi El Sadati, Mama Asia mwenyewe.
Ubalozi umejiwekea utaratibu wa kufungua buku la kusajili Watanzania wote ambao wanaokuja katika eneo la uwakilishi kwa ajili ya masomo, lakini vile vile Watanzania wanaomaliza masomo yao basi tunawatambua na tunawaandikisha katika database yetu, na nafasi inapopatikana basi sadaka inaanza nyumbani.
kweli?
Yes, kabisa.
Naam,
Kwa hiyo ni tunashajihisha waendelee kusoma na wanapomaliza basi waje ubalozini kwa ajili ya kuangalia fursa, kwa sababu mashirika mbalimbali ambayo tunawakilisha hapa yanatuletea nafasi za ajira. Kwa mfano, yani OACP wanaleta nafasi, WCO wanaleta nafasi. Kwa hiyo wenye sifa ubalozi unazisambaza zile sifa kwa Tanzania ili waombe na yes, of course wanufaike.
wanufaiki. Na mpenzi mtazamaji, tunawaahidini kwamba iko siku tutakutembelea mheshimiwa na mheshimiwa balozi mwenyewe, na nafikiri tutakuja tuzungumze mengi. Tumefurahi kuona maofisa mnatoka katika ofisi zenu mkija kama raia wa kawaida, lakini hamkuvua ile tai ya kwamba nyinyi ni maofisa wa ubalozi. Ni jambo lizuri sana. Kwa hiyo wale wamemaliza masomo mmesikia wakiwa na Tanzania, hasa hata East African Community mnapokea nafikiri.
Yes, of course, yeah.
Kwa hiyo msisahau, mkipata diploma zenu kajisajili kwenye ofisi mbalimbali za East Africa na hususan wa Tanzania. Tunakupa heshima zako na tukitoa shukurani za dhati na utufikishie kwa mheshimiwa balozi.
Asante sana, mara hizi salamu zitafika kwa Mheshimiwa Justus Nyamanga, mwakilishi wa Tanzania katika eneo la uwakilishi hapa. Kwa hiyo tutafikisha hizi salamu na nasisitiza tu kwamba ni ubalozi uko pamoja na diaspora kwa shida na raha, kwa kila hali na mali. Asante sana.
Asante. Na mpenzi mtazamaji, ni kwamba tuko leo ni Brussels moja kwa moja na tunatafuta malezi.
Leo tunazungumza malezi, watoto wanasoma, watoto wanaharibika, wanavuta bangi, wanaenda mabarabarani, lakini na wengine watoto wanasoma na wanavaa kofia. Lakini leo tutajua maana nini kofia hii. Mpenzi mtazamaji, ni kwamba tutayari tuko kwenye Sakata TV, tunazungumzia malezi na tuko moja kwa moja kwenye Brussels. Tunarejea leo, tunarudi kwa anti, lakini anti mwenyewe sio vile ninavyomuonaga leo, kapendeza, sijui nani amekumakia dada anti.
Asante.
Kuna nini leo dada anti leo?
Ngoja nitoe miwani unione kidogo.
Oh, umependeza.
Jenny makeup.
Nafikiri kwa hii siku ya leo tutazungumza na watoto zako na wewe mwenyewe. Tumesherekea, tunaona mtoto anaingia na kofia. Kulikuwa nini leo anti?
Yaani namshukuru Mungu kwanza.
Sauti, eh?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Wanangu nimewalea mwenyewe. Niliwafikisha hapa nikawalea kiungwana, wananisikiliza, masomo wakashika kweli. Mtoto wa kwanza alipata diploma, sasa huyu wa pili pia anapata diploma. Na huyu wa pili naye anaenda kupata diploma nyingine tena ya tatu.
Lakini acha nikuulize siri, maanake kulea watoto Ulaya wanaleta zile devoir à domicile, unaoexplique mathématiques, physique. Anti, ilikuwaje tena na mpaka unapata diploma? Ulikuwa unajaribu au unawatilia walimu?
Mimi kusema kweli, wakati nilizaliwa sikusoma, sikupata bahati ya kusoma.
Lakini unazungumza lugha nyingi.
Nazungumza lugha yote Mwenyezi Mungu kani, yaani nakuelewa, nimesoma lakini sikusoma ile. Nilikuwa mwenyewe sipendi kusoma mwenyewe.
Ndio.
Nilikuwa nataka nijiadhiri mwenyewe kazi yangu mwenyewe, sitaki mtu anitumikishe.
Akutumikishe.
Nikasema nitafanya kazi ya mkono, nilikuwa napenda kazi ya mkono. Na mpaka leo alhamdulillah nafanya kazi ya mkono. Sasa wanangu mimi nashukuru walikuwa wananisikiliza, sijaleta mwalimu, tena wao ndio walikuwa wananisomesha.
Wenyewe unaweza Kifaransa kwao na wewe ndio unawasomesha.
Kwao nikamwambia wanangu mimi sikusoma lakini naomba Mwenyezi Mungu, jamani, Mwenyezi Mungu aitwe Mungu na Mungu kweli anaitika. Ukiswali, ukimlilia anakuitika.
Ndio. Diploma hii ni diploma gani?
Diploma ya pili sasa hii
Économique.
Économie. Tu avais l'économie?
Oui, hein, pardon.
Tu as fait l'économie?
Oui, j'ai fait un.
Ah, maintenant, aujourd'hui, tu es prête de travailler, tu es opérationnel.
Oui, je suis prête. Bientôt, Inch'Allah, si Dieu le veut, je travaillerai comme hôtesse de l'air, steward.
Yaani wewe utakuwa ndani ya ndege hivi.
Ndio.
Yaani we mtoto, usiniambie, yaani hivi utakuwa unalala ndani ya ndege na urudi ndani ya ndege.
Ndio.
Ndio kazi uliyosomea?
Nenda kusomea inshallah.
Aha. Na diploma ya kwanza ulifanya nini?
Economic.
Na yao ilikuwa ni economic, yani uchumi. Wewe ni mzee wa kuhesabu eh? Alafu mkubwa wako huyu naye wewe unaona nakwambia watoto wa anti kwa kweli hawa ni wajomba zangu, lakini leo tuko kwenye Sakata TV. Wewe umefanya nini?
Mimi bado sijamaliza.
Haujamaliza?
Bado.
La, ya unachapa kweli.
unategemea.
Unakwenda wapi? Unafanya nini?
Assistante administrative.
Yaani wewe tutakuwa tunakuja kuomba pesa. Sasa naona cha mwisho huku na. Wacha niulize wewe naye masomo unamaliza na wewe?
Mimi masomo nishamaliza, lakini naendelea, nataka kuwa puericulture.
Aha. Au utafungua creche yako?
Ndio hivyo hivyo, nataka kufungua creche
Inshallah.
Yaani unataka wale wanazaa watoto walete nyumbani kwako, walee.
yangu. Ya tena nataka kufungua creche Afrika kwa ajili ya kuna creche.
Anti niambie, kingali mdogo huyu alikuwa anapenda watoto.
Anapenda watoto, anapenda watoto.
Aha. Na mwa watoto niambieni kumaliza masomo mkiwa na mama tu.
Waliwahi kumuiba, alikuwa mzuri, wakamuiba, nikalia, nikakosa, wakaenda wakamtupa.
Wale
Kuna sehemu huko Rwanda wanaita Kabusunzu.
Aha.
Kena watu wakamokota, unajua ule mama ule, watoto wake wazuri, ndio huyo. Walikuwa wananiita mama watoto wazuri.
Na kwa kweli watu wako wazuri, ni wamejikaza.
Mashallah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Masomo ya Ulaya ni aje? Masomo ya Ulaya niambie, usubuhi kuamka.
Diploma ya Ulaya.
Ah, kazi ngumu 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 sana.
Na ndio maana nimeona umecheza, umefurahi. Lakini Ulaya wapigani.
Hajui Kiswahili.
No,
Nasikia Kiswahili unajitahidi, lakini kinakuja kidogo kidogo.
ndio kidogo kidogo kidogo.
Lakini utaenda kutumikia Afrika.
Inshallah.
Nafikiri ubalozi wa Tanzania wako pamoja na nyinyi na ubalozi wa nchi mbalimbali.
Umeona na ya
Wa marais wanasema nyinyi mnasomea hapa, nendeni, mko tayari kwenda kutumika Afrika?
Mimi niko tayari.
Uko tayari?
Bado kidogo.
Bado kidogo. Wewe unapenda biskuti wewe. Tu n'es pas encore prête d'aller travailler en Afrique.
Non, pas encore. Non, pas encore.
Mais les dirigeants africains, ils demandent que vous, vous étudiez en Europe, il faut aller produire.
Non, pas pour venir. Je sais.
Vous êtes prête alors?
Si je suis meilleure, j'irai.
Ah mais oui, c'est de l'argent. Parce que certains, ils disent que les salaires, c'est un peu... Il faut que les dirigeants montent le salaire.
Monte le salaire.
Vous êtes près du parti.
Je suis. Oui.
Ah, Monsieur le Président du Burundi, je crois que vous avez entendu. L'exemple, c'est un président rwandais, ougandais, il dit la diaspora, dès que vous terminez, on vous donne des salaires, vous êtes prêts d'aller opérer au pays.
Diaspora.
Oui.
Là, c'est une promesse. Nafikiri mpenzi mtazamaji ni kwamba vijana hawa wanasema wako tayari.
Alors, j'aimerais féliciter tous les gens qui ont eu leur diplôme cette année et l'année passée aussi.
Oui.
Même s'il y a eu le Covid, je suis très fière que vous avez gardé la force.
Ce n'était pas facile.
Ce n'était vraiment pas facile, mais avec l'aide de Dieu, avec l'aide de Allah, on a pu surmonter cette épreuve. Et je suis vraiment très fière, très contente que ma mère soit très fière de moi. Je la remercie pour cette fête. Franchement, c'est la meilleure mère au monde. Et que Dieu l'ouvre les paradis, Firdaus, Inch'Allah.
Mashaallah.
Je l'aime beaucoup. Je t'aime, maman.
Nafikiri mmesikia dua, mtoto anasema kwamba anamshukuru mama yake, hakumpata mama kama huyu duniani, amemaliza masomo na wanatakia kheri wale wote hawajaweza kusoma wakamaliza, Mungu awasaidie wamalize, na wale waliosoma pamoja, anasema corona haikuwa mepesi. Wacha nimalizie na anti, nimwambie anti, furaha gani unawaambia ndugu zako walikuwa Tanzania na kwingine? Nikupe nafasi wape salamu na kuambia kile ulichokuwa nacho siku ya leo.
Kwanza namshukuru sana na mamangu mimi alionizaa, nampenda sana mpaka nimefika huku.
Ndio.
Nimejitahidi kwa kusema kweli, mimi mwanamke, mimi mpiganaji, najiamini.
Ndio. Mwanamke, kazi endelee kama Samia anavyozungumza.
Kazi iendelee kama Masamia, iendelee kama Museveni, iendelee kama Kagame, iendelee kama Daira wa Burundi, Jenerali Evariste Ndayishimiye.
Ndio. Ndio. Ndai nani huyu General Evariste Ndayishimiye.
Yani nawapenda sana kweli, kwa kusema kweli, wote wanaonisikiliza nawapa salamu tena, nawapenda, naombea dua na kila mtu amkubali Mwenyezi Mungu.
Nimeona kuna msalimia Mama Dangote na nafikiri anakufuata moja kwa moja leo kwenye Sakata TV.
Mama Dangote ya shoga yangu live ananifuata moja kwa moja, alafu ni mpenzi wangu, nampenda sana, na ni shoga yangu, na inshallah namuomba atakuja karibu, atakuja kumtizama, na nampenda sana, na watu wote, mawifi, mashemegi, mafamilia wote nawapenda, hakuna natoa shukurani na wote nawapenda, na watalaka zangu na wanani zangu na kila wote nawasalimia.
Unawatoa shukrani waliokuja kukusaidia siku ya leo. Amina, watoto mnafurahi. Asante, semeni subscribe Sakata TV.
Amina. Subscribe Sakata TV.
Umekuja hapa kwenye shughuli ya anti, lakini mara nyingi sana nakuona kwenye nitasema mitambo mbalimbali ukionyesha mwanao, na tumeshamwahidi kama tunamwalika kwenye Sakata TV mtoto wako. Siku ya leo umekuja kufanya nini na furaha gani uliokuwa nayo?
Nimekuja kwa furaha ya mwanetu. Kwanza natoa shukurani kwa anti. Shukurani zangu za dhati tunatoa kwa anti, na tunashukuru mwanetu kutupa hiyo honor kutupa hiyo heshima wazazi ya kutuonesha kama kuna watoto wanaweza.
Asante. Heshima.
Tunashukuru sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hiyo honor,
Ndiyo, hiyo heshima.
hiyo heshima ya mwanetu kupata diploma.
Naam. Na kuona mara nyingi unamfunza mtoto wako. Mpenzi mtazamaji, siku za usoni tutamtembelea ubinti. Nimeshaona anapika mayai, anapika mchuzi, mengi mtayapata kwa maana. Jina lako nani?
Amina.
Unajua Kiswahili?
Nakijua.
Kweli? Na leo umekuja kufurahi na umependeza sana Amina.
Asante.
Aha, siku nitakuja kuona utanipa mapishi gani?
Chapati, keki, ugali na kisamvu na sombe.
Hivi utanipikia kisamvu kweli? En tout cas, moi je suis fier de toi. Comment tu parviens à parler le Swahili comme ça?
Depuis ma naissance, moi, mes parents m'apprennent le Swahili.
Vous êtes né ici?
Je suis née en Belgique. Ma mère est née au Burundi, mon père est né en Tanzanie.
Na unazungumza Kiswahili hivyo? Ulienda Burundi?
Ninaendaga
Ah, ulikula nini Burundi?
yoyote.
Basi unatuambia tuje kuona siku moja, eh? Utatuonyesha vile unavyopika.
Karibuni.
Mpenzi mtazamaji, ni kwamba tulikuwa, wacha turudi, ilikuwa ni madoidoi kidogo ya mtoto. Watoto wanaomaliza masomo bila matatizo, kusomesha hapa Ulaya kama mzazi weye betu ni kazi.
Kazi ngumu sana. Kwa hiyo hapa Ulaya kuna vishawishi vingi kwa watoto wa, sisi watoto wa kike. Vishawishi ni vingi sana sana. Sasa wazazi wote Tunaomba tuwe kitu kimoja, tuwape watoto malezi ya kinyumbani, tusifatani na malezi ya huku ya Kiulaya.
Ya Kiulaya, kwa maana hata wazungu wanamaliza masomo yao
Kwa maana hata wazungu wanamaliza masomo yao, malezi ya huku ni malezi mazuri ukiyafata vizuri. Na wazungu wenyewe wanamaliza masomo, wanapatia watoto wao malezi mazuri, na tunashukuru Mwenyezi Mungu sana na Uislamu kuwa emo watu tunalea watu wenetu katika tamaduni za Kiislamu na mila za Kiislamu, inakuwa ni vizuri zaidi, na mila za kinyumbani, kuwafunza mila za kinyumbani.
katika utamaduni wa Kiislamu. Kwa kumalizia ni kwamba nasikia kusomesha hapa ni kama kufanya kazi. Unaamka asubuhi na saa 6 na unaenda tena kumchukua.
Saa 6 na jioni unakwenda kumchukua mwenyewe.
Kwa hiyo hakuna kutumika hapa kwa mtoto mdogo,
Unaamka asubuhi unampeleka. Ukiwa na mtoto mdogo inakuwa iko
sio wepesi.
sio vyepesi kwa mama kuwa na watoto wadogo hapa Ulaya, lakini tunajitahidi,
Ndio maana mfranga wenu tunawalaumu, kumbe mnautumikia eh?
tunajitahidi sana sana sana.
Mpenzi mtazamaji, kwa siku tutazungumza pesa ya kina mama, hizo pension huko zinakotoka, nafikiri mmelisikia. Kwa hiyo nakutakia kila la heri, nasema asante sana.
Asante sana kwa Sakata TV.
Na wewe una Twitter, sema subscribe Sakata TV.
Subscribe Sakata TV.
Asante.